Hello, karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika story ambayo inamhusu msanii Anjella kutokea lebo ya Konde Music Worldwide inayomilikiwa na msanii Harmonize kama CEO katika lebo hiyo, ambaye siku ya leo imekuwa kama ni siku yake ya kuzungumziwa sana kutokana na msanii Harmonize kuachia jumbe katika kurasa yake ya Instagram akisema kuwa huenda akamwacha msanii Anjella katika lebo yake hiyo, na kusema kuwa yoyote ambaye anahisi anaweza akamsimamia na kumwendeleza katika karia yake ya muziki basi anaweza akachukua nafasi hiyo kwa sasa. E bana, sasa baada ya story hii imezuka mijadala mingi katika sehemu mbalimbali ikiwemo katika mitandao ya kijamii. Watu maarufu pamoja na maartist mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na swala hili. E bana, tunamuona msanii Baba Levo naye amejiingiza katika kutolea maoni swala hili na kusema kuwa dada atia huu Anjella TZ, naitwa Baba Levo na kuhakikishia utaenda Qatar na utaenda India pia kwa ajili ya matibabu. Kila ndage pamoja na bange zake, ila amekutoa mbali, sema tu ameishiwa hela kwa sasa. Akaweka na emoji za kucheka, na hii ni kwa sababu ya kutaka kushindana na atia huu Diamond Platnumz, amejikuta amefilisika kabisa. Akaweka na emoji zingine za kucheka mwishoni. E bwana, ilikuwa ni posti kutoka kwa msanii na mtangazaji wa Wasafi FM. Huyu ni Baba Levo, unaweza kumuita Chawa Pro Max, kutokea katika Wasafi Industry ambayo inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz kama CEO katika industry hiyo ya burudani. E bwana, kwa upande wangu mimi nimemuelewa kwamba huenda msanii Baba Levo akahitaji kumsimamia mwanadada Anjella kwa sasa endapo Harmonize atahitaji kumtema. Vipi kwa upande wako wewe mtazamaji wa Manyuz TV, umeelewaje? Au anataka kumtafutia mtu ili awe mmoja kati ya wanaomsimamia? Basi unaweza ukadondosha komenti yako katika video hii ili nijue kwa upande wako umeelewaje. E bwana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa. Sina la ziada kwa sasa, nikuage tu, chao.